Tumeendelea kuzungumza na sekta za serikali, hasa wenzetu kama wakurugenzi, kwamba sasa mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao sasa tunajikita katika mambo kadhaa ya msingi. Jambo la kwanza, tunapozungumzia masuala kama haya ya biashara, tumeona ni vizuri sana tukaanza kuhamasisha wawekezaji binafsi kwa kushirikiana na sekta ya serikali kujenga upya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi ndugu zangu, tumehamasisha sana watu kumiliki ardhi. Kwa hiyo mtu anatoka Dar es Salaam kwa kuwa hana kiwanja, anaamua kwenda kununua kiwanja Mlandizi. Kiwanja kile cha Mlandizi wakati fulani kinakuwa unsurveyed, lakini wakati fulani kinaweza kuwa hata ni surveyed, lakini kipo kwenye maeneo ya riski, kiko kwenye hazardous ambazo muda wote kinaweza kuwa ni prone kwenye disaster. Kwa riski zinakuwa ni nyingi sana za kumiliki kiwanja. Kwa kila mmoja na struggle, akipata hela anamiliki kiwanja, anamiliki kiwanja. Na baadaye tunajenga majengo, lakini mwisho wa siku unakuja kukuta majengo yale yanaweza kuja kubomolewa tu kwa sababu pengine kulikuwa kuna mipango mingine mikubwa kitaifa ambayo awali haikuonwa kwenye maeneo hayo. Kwa mfano, wakati wa barabara hii inapojengwa, hii barabara Moro Road, nyewe mnakumbuka kulia na kushoto nyumba nyingi sana zilibomolewa. Na zilibomolewa kwa sababu aliyenunua alidhani hana kosa, aliyejenga pia alidhani hana kosa, na aliyeuza kiwanja pia alidhani anauza kiwanja kwa uhalali. Lakini mwisho wale watu wakaja kula hasara, lakini hata baadhi ya miundombinu ya serikali nayo tukapata hasara kubwa. Sasa tumesema mkoa wetu wa Dar es Salaam ni muda mwafaka wa kuhamasisha watu kumiliki nyumba, sio kumiliki ardhi. Kumiliki nyumba maana yake nini? Maana yake uwezo wa National Housing, uwezo wa Utumishi House, uwezo wa TBA, uwezo wa private sector, namna ambavyo wanaweza kukazana kuakwaya maeneo ya hapa mjini na hasa nyumba chakavu zilizoko hapa, ili kuzijenga katika mifumo ya nyumba ambazo watu wanaweza kuzilipia kwa bei nafuu na kwa muda mrefu. Kwa kuliko kumiliki viwanja, mtu unafanya kazi Dar es Salaam, unakwenda kuishi Mlandizi, unaamka saa 10 kuja kuwahi kazini, ikifika saa 4 akili imechoka, unaanza kumuona bosi wako kama adui, kumbe ni kwa sababu hujapata muda mzuri wa kuweza kupumzika kwa sababu ya kuwa na makazi holela. Lakini pia tukaona kwa sababu Dar es Salaam muda mwingi watu wanalalamika na mafuriko, na suggestion yetu iliyopo sasa na observation yetu, Dar es Salaam mpaka sasa bado hatuna mafuriko. Kilichopo sasa ni obstruction ya maji kwenye mikondo yake. Kwa hiyo kuna mikondo ya maji, lakini sisi tumejenga, tumeruhusu wananchi kujenga, tumeruhusu pia hata serikali pia kuweka miundombinu kwenye maeneo ambako ni njia za maji. Sasa tukijenga upya mkoa wetu kwenye baadhi ya maeneo, tutaruhusu njia za maji za asili ziweze kupitika vizuri, na baada ya hapo malalamiko kwa baadhi ya watu wetu wengi kuhusiana na mafuriko yataisha, kwa sababu tuta obstruct wao kutokwenda kujenga kwenye njia za asili za maji. Kwa hiyo tukienda kwa namna hiyo, ndugu zangu, itakuwa hiyo ndio agenda kubwa sana mkoa wetu wa Dar es Salaam, kuliko kila wakati kwenda na vitu vyepesi vyepesi. Lakini pia tumezungumza na wakurugenzi, kwa mfano maeneo kama ya Masaki, maeneo ya Oysterbay, maeneo ya Mikocheni, maeneo ya Upanga, it's unfair kuendelea kuwaruhusu watu kujenga vioski vya maduka, kujenga frame za maduka. Frame za maduka inapaswa zipatikane Chanika mbele huko, lakini sio katikati hapa, kwa sababu frame za duka unachokifanya unahamasisha biashara holela, unahamasisha ugumu wa ukusanyaji wa kodi, unahamasisha vitu ambavyo huwezi hata kuvicontrol. Lakini sehemu ambazo tayari zina watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha kama Masaki, kama Oysterbay na kadhalika, tunahamasisha ujenzi wa malls ambazo watu lazima tuwa encourage kwenda kununua maji kwenye mall, kwenda kununua nguo kwenye mall, kwenda kununua nyanya kwenye mall. Tukifanya namna hiyo, wenzetu wa TRA na wenzetu wa halmashauri watapata kodi vizuri, kwa sababu ni rahisi kuinstall mifumo ya kikodi kwenye malls, lakini sio kwenye duka la mtu binafsi moja moja. Kwa hiyo kwenye maeneo kama haya ambayo tayari kuna watu wako civilized kiasi cha kutosha na tayari wana uwezo mzuri mzuri, tumesema ni muhimu kuanza kuencourage ujenzi wa malls. Watu wawe na utamaduni wa malls. Ukienda pale unalipa kodi kirahisi kuliko huku vichochoroni ambako hatari yake ni nini? Ukiruhusu watu wajenge hivi vioski vioski vidogo vidogo, Tumepita mahali fulani tumekuta dawa ambazo zimeisha muda wake zimeondolewa kwenye maduka makubwa ambako kunaonwa, zimekwenda kugawiwa kwenye vioski vidogo vidogo, na wanafanya ubandikaji tena wa nembo kuonesha kwamba zina expire kesho kutwa, kumbe dawa zime expire jana. Sasa kwa kuwa dawa zitatawanyika kwenye viduka vidogo vidogo, mkurugenzi na maafisa biashara hatuwezi kuwa na resources za kutawanyika kwenda kukagua kwenye kila kiduka, kwa sababu uwezo wa resources zetu haiwezi kuwa kubwa. Kwa mwisho wa siku, magonjwa kama kansa yataendelea kuongezeka kwa sababu hatujaratibu vizuri namna ya watu kuweza kufanya biashara zao, na hasa katika maeneo ambayo kuna watu wenye uwezo mzuri. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Dar es Salaam, tufahamu ya kwamba Dar es Salaam yenyewe jinsi ilivyo ni capital, ni potential, wala huwezi kuilinganisha na mahali pengine. Mtaji wa kwanza Dar es Salaam ni wingi wa watu, population ya hapa ni mtaji mkubwa kwa watu. Lakini jambo la pili ni miundombinu iliyopo inayo accommodate watu kufanya biashara saa 24. Lakini jambo la tatu, Dar es Salaam hata wangehamisha kwa namna gani haiwezi kuhamishika kwa sababu hatuwezi kuhamisha bandari. Kwa hiyo kuwepo tu kwa bandari, kuwepo kwa bahari ni potential nyingine